Bwana apewe sifa. Ni wasaa mzuri tena tunapokutana na rafiki zetu katika kipindi kizuri hiki cha majifunzo ya Biblia kwa kupitia lesoni. Karibu tena ndugu mfuatiliaji wa vipindi hivi, na kama ni mara yako ya kwanza usisahau kusubscribe katika channel hii na kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza baada ya neno subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata miongozo na majifunzo mbalimbali kutoka hapa RJ Hope TV. Sasa tuna somo la 7 katika mfululizo wa masomo ya robo hii ya 4 mwaka 2021 ambayo inasema ukweli wa sasa katika Kumbukumbu la Torati. Somo la 7 lina kichwa kinachosema sheria na neema. Ni baada tu ya kujifunza somo lile la 6 lililozungumza juu ya habari ya taifa la Israeli, na somo la 6 lilikuwa na ulizo nasema tena liko taifa gani kubwa, ambapo tulijifunza mambo mazuri. Waweza kulitazama hili somo kupitia channel hii, tayari tumeshaliwasilisha ya kwamba taifa la Israeli lilikuwa kubwa si kwa sababu ya sifa zingine ambazo mataifa mengine makubwa huwa yanazo. Kwa mfano, katika jamii zetu leo, katika dunia yetu leo, ili taifa liwe kubwa lazima liwe kubwa kiuchumi, kiutawala, kivita na mambo mengine kama yale. Lakini taifa la Israeli lilikuwa kubwa kwa sababu ya Mungu wao aliyewategemeza. Tulijifunza hayo mambo mengi juu ya taifa la Israeli. Sasa katika somo la 7 tunaenda kujifunza juu ya sheria na neema. Sheria na neema. Ni wazi kweli kwamba ujumbe wa sheria na neema ni moja ya kweli muhimu katika imani ya Kikristo ambazo pengi zinafundishwa na Biblia nzima imefunua habari ya sheria na neema. Na kwa nini tutajifunza? Wapo baadhi ya watu wanaodhani ya kwamba habari ya neema imefunuliwa tu katika enzi za Agano Jipya, lakini leo katika somo hili utaenda kugundua ya kwamba kumbe habari ya neema na sheria vinaambatana kwa pamoja, tena vimefunuliwa wazi hata zama za Agano la Kale. Naam, katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati Mungu amefunua, Mungu ameelekeza, Mungu ameweka wazi neema yake. Wagalatia sura ya 2 mstari wa 21 ndilo fungu letu la kukalili, nalo linasema si batili neema ya Mungu, maana ikiwa haki hupatikana kwa njia ya sheria, basi Kristo alikufa bure. Wote tunafahamu ya kwamba sheria ndiyo huibainisha dhambi. Kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 4 kinasema kwamba kuivunja sheria ni kutenda dhambi. Anasema hivi, kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa sababu kwa kuwa dhambi ni uasi. Uasi wa nini? Wa sheria. Kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 kinaonyesha jinsi ambavyo tunaokolewa kwa neema. Kinasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Sheria ni utaratibu tena aliyoutoa Mungu. Sheria yatolewa na Bwana mwenyewe, na sisi wanadamu tunapaswa kuitii. Na tunaitii kwa nini? Kama mwitikio wa upendo wake kwetu. Yeye alitupenda sisi kwanza, na sisi tunaitikia. Tunapoitikia tunafuata taratibu zake, sheria hizi za agano. Tutajifunza katika somo hili la sheria na neema kwamba kitabu ama habari ama kisa cha wana wa Israeli walipokuwa wanasafiri kwenda nchi ile ya ahadi, Mungu alifunua neema yake. Yawezekana neema iliyofunuliwa pale ni neema kubwa ajabu. Tutajifunza katika somo hili, lakini hebu tuanze na siku ile ya Jumapili ambapo inasema sheria mbinguni. Sheria mbinguni. Duniani na mbinguni pote pana sheria, pote pana utaratibu. Tuangalie uthibitisho mmoja wa uwepo wa sheria kule mbinguni katika kitabu kile cha Ezekieli sura ile ya 28 mstari wa 15 na mstari wa 16.
Anaelezwa kiumbe mmoja Lusifa ambaye alikuwa ni kiongozi malaika mkuu afunikaye, alikuwa ni kerubi katika mandhari ya mbinguni, naye aliingiwa na hali ya kuasi ama hali ya kutenda uovu. Hebu sikiliza Ezekieli 28 mstari wa 15 na 16. Neno la Mungu linasema, ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Kwa wingi wa uchuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wangu kama kitu kilicho najisi, nami nimekuangamiza, ewe kerubi ufunikaye, utoke katika mawe hayo ya moto. Sikiliza rafiki, ushahidi wa ama kisa ama habari ya uasi wa Lusifa kule mbinguni inadhihirisha wazi kwamba mbinguni nako ilikuwepo, naam hata sasa ipo sheria. Kwa nini? Lile fungu la Wagalatia la Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 4 lilitueleza ya kwamba kufanya dhambi ni uasi, na ni uasi wa nini? Wa sheria. Hapa katika Ezekieli 28:15 na 16 neno la Mungu inaeleza ya kwamba yule kerubi Lusifa aliasi, alifanya uovu, akatenda dhambi. Kama alitenda dhambi, alitenda dhambi juu ya nini? Juu ya sheria iliyokuwa inatawala kule mbinguni. Naam, sheria ya Mungu ya upendo. Kuna utaratibu unaoongoza mbingu. Na vivyo hivyo hapa duniani kuna utaratibu pia. Kwa nini utaratibu uwepo? Kwa sababu kuna viumbe wa kimaadili, viumbe walio na uelewa ambao sio hayawani, na ndiyo maana Mungu akaamua nje na ile taratibu ama sheria za asili zinazoweza kuongoza ulimwengu na viumbe vyake, lakini akatupatia sheria ya kimaadili ambayo imefungamanishwa katika amri 10 za Mungu tunazozijifunza katika Kutoka sura ile ya 20. Kwa hiyo uvunjaji wa sheria hapa duniani na uvunjaji wa sheria kule mbinguni pote unahesabiwa kuwa ni dhambi na uovu. Ni jambo lile lile wala halitofautiani. Kwa hiyo sheria ni hakika ipo na inadumu pote mbinguni na duniani. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati nacho kimeeleza juu ya sheria. Tutasoma mafungu kadhaa, lakini tunaelewa ya kwamba katika mpaka wa kuingia nchi ya Kanaani, Waisraeli walikusanywa na Musa kuelekezwa ama kukumbushwa. Musa akieleza hotuba nyingi akiwakumbushia yale yote ambayo Bwana amewatendea, na Musa hakuishia hapo, akawasihi kuendelea kuzishika sheria, kuzitii amri za Mungu, hata watakapoingia ile nchi ya ahadi waendelee kuzitii amri za Mungu. Alifanya hivyo kwa sababu sheria ya Mungu ni ya kudumu, sheria ya Mungu ni kamilifu. Tusome Kumbukumbu la Torati sura ya 17 mstari wa 19. Tuone jinsi Musa anavyowahamasisha Waisraeli kushika sheria. Kumbukumbu la Torati 17 mstari wa 19. Neno la Mungu linasema, na awe nayo asome humo siku zote atakazoishi, ili apate kujifunza kumcha Bwana Mungu wake, ayashike maneno yote ya Torati hii na amri hizi. Bwana asifiwe. Musa anawaeleza awayashike maneno yote ya Torati na amri hizi kwa kuyafanya. Yapo mafungu mengi yameelezwa hapa kwenye lesoni ya kwamba Musa aliwasisitiza, aliendelea kuweka mkazo katika utii wa sheria. Kwa hiyo moja ya matakwa, moja ya jambo muhimu kwa Israeli ya kale, Israeli ya enzi za Musa, moja ya jambo muhimu na takwa la kimaagano ama takwa mojawapo la agano kati ya mwanadamu na Mungu ni utii wa sheria. Utii wa sheria. Na kwa nini tunatii ama kwa nini tunashika sheria?
Tunaishika sheria kama mwitikio wa upendo wetu kwa Mungu. Hatutii sheria ili tukubalike kwa Mungu, hapana. Yeye tayari alishatukubali, alishatutendea mema, neema yake i pamoja nasi. Kwa hivyo tunashika sheria kama utaratibu wa kuendelea kuishi pamoja na Mungu. Na fikiria mandhari hii. Waisraeli wakati wanavushwa na Mungu kuelekea ile nchi ya ahadi, si kwamba walitenda mema, lakini ni neema ya Mungu tu ndiyo iliyowasaidia. Wewe mwenyewe unatambua wazi, katika masomo yaliyopita tulizungumza habari ambazo Mungu aliwaelekeza na wakapinga, wakanungunika, hawakuamini, lakini Mungu hakuwaacha. Kitendo cha Mungu kutowaacha, hiyo ndiyo neema iliyofunuliwa kwao. Na Musa aliendelea kuelekeza ya kwamba wasiache basi kuzitii amri za Mungu. Kwa hiyo tunatii sheria ya Mungu ili kusudi tuweze kuonyesha mwitikio wetu kwa upendo wake. Kwa sababu Yohana 14 mstari wa 15 anasema tukimpenda tutazitii amri zake. Kwa hiyo tunapenda kwanza ndipo tunatii. Tunatii sheria yake kwa sababu tunapenda na kwa sababu tumeshapendwa na Mungu wa mbinguni. Warumi 3:28 na mstari ule, Warumi 3:28 na pia ule mstari wa 20 vinaeleza jinsi ambavyo hata sasa neema ya Mungu inadumu kutuokoa. Mstari wa 28 anasema, basi twaona ya kuwa mwanadamu huhesabiwa haki kwa imani pasipo matendo ya sheria. Na mstari wa 20 unasema, kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria, kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Kwa kazi ya sheria hutufahamisha dhambi. Tunapofahamu dhambi, tunamtazama yeye anayetupatia neema, ambaye ni Mungu mwenyewe anayetupatia neema. Tukishamtazama tunapata nguvu. Na kazi ya neema ni nini basi? Zipo zimeainishwa hapa kama mbili tatu hivi. Moja wapo kazi ya neema, neema ya Mungu hii inatusaidia nini? Neema ya Mungu husaidia kutusamehe dhambi ya kuvunja sheria. Unapovunja sheria, neema ya Mungu inakufunika kama ukimchuchumilia ama ukimkubali ama ukimtazama Mwokozi. Jambo lingine, neema hii ya Mungu kumbe inatuwezesha kuishika hii sheria. Kwa hiyo utagundua ya kwamba sheria na neema ni mambo mawili yanayofungamana, ni vitu viwili vinavyoshikamana, ni vitu viwili visivyotenganishika. Neema inakusaidia kuishika sheria. Neema inakuokoa unapoivunja sheria kama ukikubali kutii na kuungama. Kumbukumbu la Torati inazidi kutuonyesha, na hata kwenye kile kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 12 neno la Mungu inaposema ya kwamba hapo ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu, inamaanisha ya kwamba katika enzi ya mazama za wakati wa mwisho, wakati tunaelekea kuingia kwenye nchi ile iliyo bora zaidi mbinguni, Mungu atasimama, Mungu atawafunika neema wale wanaozitii amri zake, naye atawaokoa. Siku ya Jumanne, neema huleta heri. Heri. Neema inaleta heri. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 10. Kumbukumbu la Torati sura ya 10, tutasoma mstari ule wa 12, tutaanzia mstari wa 12. Kumbukumbu la Torati sura ya 10 mstari wa 12. Jumanne anasema upate heri, ama kwa Kiebrania letov lak. Anasema maneno hivi: na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako? Ila umche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake zote na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, kuzishika amri za Bwana na sheria zake ninazokuamuru leo, upate uheri. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kumbe kuzishika amri za Bwana, kuishika sheria ya Bwana tena kwa moyo wote na kwa roho yote na kwa nguvu zote, hicho kitu husababisha, humfanya mtu apate uheri maishani, apate baraka maishani. Hilo jambo lilijitokeza kwa Waisraeli walipokubali kutii sheria yake na amri zake. Manufaa waliyoyapata ni manufaa yenye uajabu katika maisha yao, na kwa kweli walipata heri nyingi katika maisha hayo. Na hata sisi leo Bwana anaendelea kutusihi vile vile. Maneno haya ya Kumbukumbu la Torati sura ya 10 mstari wa 12 na kuendelea hapo chini yanazungumza nasi pia. Kutii amri na sheria za Mungu zitatupatia heri maishani. Jumatano, mtumwa katika nchi ya Misri. Israeli alienda Misri, akawa mtumwa katika ile nchi, na kwa sababu ya utumwa huo, kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 5, Musa anaendelea kukumbusha juu ya sheria za Mungu, na anaorodhesha sasa amri zote 10 za Mungu. Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 6 hadi wa 22. Anaorodhesha amri zote za Mungu, lakini tutaenda kuisoma ile amri ya 4 ambapo tutabainisha ya kwamba hii amri ya 4 ya Sabato inamwelezea sasa Mungu ambaye ndiye muumbaji, naam, Mungu ambaye ndiye pia mkombozi. Na baada ya kumwelezea hivyo, inatukumbusha ya kwamba Sabato kumbe ni ukumbusho, naam, ni ishara ya mambo mawili makuu muhimu. Jambo la kwanza ni ishara ya uumbaji, ni ukumbusho wa uumbaji. Jambo la pili ni ishara ya ukombozi, ni ukumbusho wa ukombozi. Hebu tusome mafungu hapa. Kumbukumbu la Torati 5:12. Ishike siku ya Sabato itakase, kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwanao wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala ng'ombe wako wala punda wako wala mnyama wako yeyote wala mgeni aliye ndani ya malango yako, ili mtumwa wako na mjakazi wako wapumzike vile vile kama wewe. Nawe utakumbuka ya kuwa, sikiliza mstari wa 15 sasa, anaambiwa Israeli, nawe utakumbuka ya kuwa wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri, na ya kuwa Bwana Mungu wako alikutoa huko kwa mkono wenye nguvu na mkono ulionyoshwa. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wako alikuamuru uishike Sabato. Haleluya! Ipo sababu muhimu imeelezwa hapa, sababu ya kuishika Sabato kwa Israeli ya kale na ya leo. Jambo moja la kukumbuka ni kwamba Mungu huyu alimtoa Israeli, alitutoa akule Misri, aliwatoa Misri wa Israeli akawapeleka Kanani, si kwa mkono uliolegea, ila ni kwa mkono wenye nguvu, mkono wenye ushindi, mkono unaookoa. Ndiyo maana Mungu akawaamuru ya kwamba waishike Sabato kama ishara na kumbukizi ya wokovu wao, ya ukombozi wao kutoka utumwani Misri. Kumbuka ya kwamba ulikuwa mtumwa. Hata wewe leo unapoiadhimisha Sabato, unapopumzika katika Sabato, ni muhimu kumbuka haya mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, kumbuka ya kwamba Mungu ndiye muumbaji. Sabato ni hatima ya juma, mfululizo wa siku 7 za juma, yenyewe ndiyo siku ya mwisho ambapo nakumbuka ya kwamba Mungu ametenda mambo makubwa. Jambo la pili, unakumbuka juu ya ukombozi wako. Na ndiyo maana Sabato tutaendelea kuikumbuka hata tutakapokombolewa kutoka hapa duniani. Tutaendelea kuikumbuka vizuri na kupumzika juu yake hata kule mbinguni. Kwa hiyo Sabato inakuwa tu si alama ya uumbaji, lakini pia ni alama yenye nguvu ya ukombozi wenye neema. Siku ya Alhamisi, maandiko yanazidi kutufafanulia. Tutasoma fungu moja pamoja na maelezo ya nukuu ya Nabii Ellen G. White katika kitabu cha The Faith I Lived By, ukurasa wa 109. Tutasoma fungu la Warumi sura ya 4 mstari wa 3. Warumi 4 mstari wa 3.
Warumi sura ile ya 4 mstari wa 3 anasema, maana maandiko yasemaje? Ibrahimu alimwamini Mungu ikahesabiwa kwake kuwa haki. Hapa tunajifunza juu ya huu ujumbe wa neema ambao ni ujumbe wa kuhesabiwa haki kwa imani, ya kwamba tunapomwamini aliye na haki. Kuwa na haki maana yake ni nini? Ni kwamba unakuwa huna dosari, huna dhambi, wewe hauhesabiwi hatia. Ni mmoja tu ambaye ni Mungu pekee, kwa njia ya Yesu Kristo ndiye mwenye haki mbele za Mungu. Wengine wote tumetenda dhambi, wanadamu wote wameanguka. Kwa hiyo tunahesabiwaje haki mbele za Mungu? Ni kwa njia ya kumwamini yeye. Ndio maana maandiko katika Yohana 3:16 nasema kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo tunapomwamini Yesu, Yesu anasimama badala yetu, anatufunika, tunakuwa na sisi wenye haki. Na ndiyo maana Ibrahimu wakati anapewa zile ahadi za agano, si kwa sababu ya wema wake. Tulijifunza katika somo moja wapo katika mfululizo wa masomo haya, tukasema ya kwamba Ibrahimu alihesabiwa haki kwa sababu ya utii kwa ahadi za agano. Alipozitii zile ahadi za agano, Ibrahimu akahesabiwa haki. Na hata sisi tukitii ahadi za agano, tukitii sheria za agano, tukaamini neema iokoayo, tunahesabiwa haki kwa imani. Sikiliza maelezo haya kwenye hiki kitabu cha The Faith I Lived By, ukurasa wa 109, kimeandikwa na Ellen G. White. Kinasema hivi: kuhesabiwa haki kwa imani ni nini? Ameeleza ni kazi ya Mungu katika kuulaza utukufu wa mwanadamu katika mavumbi na kumtendea mwanadamu kila ambacho hakiko katika uwezo wake kujitendea mwenyewe. Watu wanapoona kutostahili kwao, wanajiandaa kuvikwa kwa haki ya Kristo. Kwa hiyo jambo la kwanza aliloeleza hapa nabii ya kwamba kuhesabiwa haki kwa imani ni nini? Kwamba utukufu wa mwanadamu, sifa ya mwanadamu, matendo mazuri ya mwanadamu yanafunikwa. Baadaye anafunikwa yule mwanadamu na haki ya Kristo. Akishafunikwa na haki ya Kristo, anaonekana mbele za Mungu ya kwamba anafaa. Kwa hiyo sisi leo wanadamu hatuokolewi kwa kutenda kwetu vyema, hatuokolewi kwa kutii sawasawa kila kitu, lakini tunaokolewa kwa sababu tumemwamini Yesu na tunazitii sheria kwa sababu sisi tayari tumeshaokolewa, tumeshamwamini Yesu, tunaishi katika neema yake iokoayo. Na Bwana ametuokoa kwa neema, na sasa sheria yake inaandikwa katika mioyo yetu ili tuenende nayo tukiitii daima katika maisha yetu. Hivyo katika somo hili tumeweza kujifunza mambo makuu muhimu mawili: sheria na neema. Sheria ipo na itadumu. Sheria haiokoi, inayookoa ni neema, kwa sababu sheria ni utii ili kusudi itusaidie kuweza kuishi sawasawa katika agano na Mungu. Naam, imeelezwa katika Zaburi 119 mstari wa 105 ya kwamba ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia yangu, inatumulikia, ni nuru. Na ambao hawaitii hiyo sheria, Isaya 8:20 imesema kwa hao hapana asubuhi. Kwa hiyo sheria ina umuhimu wake, hatuipingi, lakini haiokoi. Yaani kwa kuishika tu sheria ukamweka Yesu pembeni, hauwezi ukaokolewa. Ishike sheria kwa sababu unaye Yesu tayari. Pitio la somo hili kwa ufupi ni kwamba tukumbuke daima wokovu wetu unamtegemea Yesu mwenyewe. Tumtegemee yeye kwa sababu yeye ndiye mtoa neema. Naam, tusisahau Tunapoishi katika mpaka wa kuingia katika nchi ya ahadi mbinguni, nchi nzuri iliyoandaliwa kwa watakatifu, tusisahau kuzitii sheria zake. Naam, zinadumu na zinadumu hata milele. Bwana na akubariki sana. Aidha, ni kualike katika somo la 8 ambalo tutakuwa nalo juma lijalo litakalosema chagua uzima. Na Bwana akubariki sana.